Shalom watu wa Mungu, leo tunaenda kujifunza somo linasema karamu ya mwisho au Ekaristi au meza ya Bwana, Uingereza wanaita the Last Supper. Paulo aliita chakula cha Bwana kwa sababu Wakristo walitekeleza karamu hiyo kufuatana na agizo la Bwana na kwa heshima yake. Ukisoma ile Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na ule mstari wa 20 utakuta hizi habari. Lakini pia Paulo alikiita ushirika. Maana yake ni tendo la kushirikiana baina ya waamini pamoja na Kristo. Ukisoma pia hiyo hiyo Wakorinto wa kwanza ile sura ya 11 na mstari wa 20 pia utakuta hizi habari. Sasa kabla hatujatazama dhumuni la karamu ya mwisho, tutazame siku tatu kabla ya kufanyika karamu ya mwisho. Yesu alikuwa katika hali gani na alifundisha nini zaidi? Kwanza kabisa alifundisha kuhusu nyakati za mwisho, dalili za mwisho, dalili za kuja kwake na za mwisho wa dunia. Ukisoma ile Mathayo sura ya 24 yote inaelezea hizi habari, au Marko sura ya 13. Lakini pia alielezea usaliti katika zile siku tatu kabla ya kukamatwa kwa Yesu, alikuwa akifundisha zaidi kuhusu usaliti. Ukisoma Marko ile sura ya 13 mstari wa 11 hadi wa 14 utapata hizi habari. Lakini pia Mathayo 24:9 hadi 10, lakini pia Mathayo 26 ile sura ya pili utakuta hizi habari za usaliti. Lakini pia alikuwa ana prophesize kwamba kutatokea manabii wa uongo. Hizi zilikuwa ni siku tatu kabla ya kukamatwa na kuuawa kwa Yesu. Alielezea kutatokea makristo na manabii wa uongo. Hii inaelezea katika Marko ile sura ya 13 na mstari wa 22, lakini pia Mathayo ile sura ya 24 na mstari wa 5. Pia alijitabiria juu ya kifo chake. Hizi siku tatu kabla ya kukamatwa kwa Yesu, pia Yesu alitoa unabii, alijitabiria kifo chake. Ukisoma ile Mathayo sura ya 26 mstari wa 12, lakini Marko sura ya 14 mstari wa 8, utakuta Yesu alikuwa akijitabiria sana kuhusu kifo chake siku tatu kabla ya kukamatwa. Sasa karamu ya mwisho Yesu alikuwa akisherehekea sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, yaani Pasaka. Labda tuanze kujifunza kwanza historia ya Pasaka. Ujue Waisraeli au Wayahudi ambao walikuwa wanasherehekea hii Pasaka, ilikuwa ni utaratibu ambao ulikuwa ni wanao, ni miaka na miaka. Sasa tupate historia ya Pasaka. Sherehe ya Pasaka ilimaanisha sikukuu ya kusherehekea kuokolewa kwa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri. Tunajua walikaa Misri kwa miaka mingi sana. Lakini baadaye walikuja wakatoka kule Misri. Tunaona zile process za Musa akiwatoa Misri. Sasa walikaa kule, walitawaliwa kama miaka 400 wakiwa kule Misri. Kwa hiyo ile siku wanatoka walisherekea, na ile sikukuu iliitwa Pasaka, na ulikuwa ni utaratibu ambao walikuwa wanakumbuka kila mwaka. Ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 12 na mstari wa 12 hadi wa 14, neno la Mungu linasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele.
Kwa hiyo tunaona hata ile Last Supper, karamu ya mwisho, Yesu alisherekea Pasaka. Ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka, mikate isiyotiwa chachu, kwa sababu tayari ilikuwa ishaandikwa kwamba itafanyika kwa milele yote. Na mpaka leo hii watu wa Israeli, wana wa Israeli bado huwa wanafanya hii sikukuu ya Pasaka wakikumbuka kuokolewa kutoka utumwani Misri. Kwa nini sasa walikula mikate isiyokuwa na ladha, pia ilikuwa imetiwa chachu, yani mikate isiyotiwa chachu pamoja na mboga mboga ambazo zilikuwa ni chungu? Kwa nini walikula katika mazingira haya? Ilikuwa hivi, ilibidi chakula kiandaliwe haraka sana ili kwamba waweze kula chakula cha mwisho, kisha wana wa Israeli waanze safari yao kutoka utumwani Misri mapema asubuhi yake. Hivyo chakula kilitakiwa kiandaliwe mapema na kwa haraka zaidi, maana hakikutakiwa pia kubaki chakula baada ya kula. Kwa kile chakula kiliandaliwa usiku, na sasa ilitakiwa kiandaliwe haraka ili watu wale na asubuhi waanze nini? Waanze safari. Na unajua chakula cha haraka kinavyokuwa. Sasa ukisoma ile Kutoka sura ya 12 mstari wa 8 hadi wa 11 kuna maelekezo. Kutoka sura ya 12 mstari wa 8 hadi wa 11. Biblia inasema, watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msiile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni, na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Kwa hiyo tunaona maelekezo ya Mungu jinsi yalivyokuwa, na Mungu alimtumia Musa kuwapa maelekezo wana wa Israeli. Sasa mara baada sasa ya kuona historia fupi ya Pasaka, kumbuka tunaongelea habari za karamu ya mwisho ambayo Yesu aliifanya na wanafunzi wake, na kulikuwa kuna sikukuu ya Pasaka ambayo sasa ndo tumeeleza briefly kwamba ilikuwaje, kwa nini walikuwa wanaisherehekea hiyo sikukuu na ni kwa nini ilikuwa ni muhimu. Sikukuu ya Pasaka ilikuwa ni sikukuu ya kukumbuka kuokolewa kwa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri. Sasa baada ya kuona habari ya Pasaka, sasa turudi kwenye somo letu ambalo linasema karamu ya mwisho au Ekaristi au meza ya Bwana au ushirika. Karamu ya mwisho ya Yesu Kristo pia iliashiria ukombozi wa mwanadamu kwa kifo cha msalaba. Baada ya kuona maana ya Pasaka, sasa tuone mambo muhimu yaliyofanyika siku hiyo ya karamu ya mwisho, Ekaristi. Kwanza kabisa, hiyo siku ya karamu ya mwisho ambayo Yesu alifanya na wanafunzi wake kule juu gorofani mjini Yerusalem, Yesu aliongelea sana usaliti. Siku hiyo Yesu aliongelea usaliti sana. Kumbuka ukisoma Marko ile sura ya 14 mstari wa 18, Marko 14:18, Biblia inasema, nao walipokuwa wameketi chakulani wakila, Yesu alisema, amini nawaambia, mmoja wenu naye anakula pamoja nami atanisaliti. Kwa hiyo tunaona Yesu aliongelea usaliti. Hapa walikuwa wanakula kile chakula sasa cha mwisho, karamu ya mwisho. Muda mchache baadaye Yesu alikamatwa. Na tunaona kwamba Yesu aliongea kabisa kwamba hapa kuna mtu atanisaliti na tunakula naye, japo hakumtaja jina. Lakini tunavyoendelea kujifunza tutaona aliongea vitu vingi tu ambavyo viliashiria kumtaja ni nani. Ukumbuke vizuri, mpaka wakati huu Yuda alikuwa tayari anajua usiku lazima afanye tukio la usaliti. Kama unakumbuka vizuri, Yesu alipokuwa Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma, wakati Yesu ameketi chakulani na wanafunzi wake, baada ya yule mwanamke kummiminia Yesu marhamu safi ya nado kichwani, Yuda aliondoka na kwenda kwa makuhani kuchukua fedha afanye nini? Afanye usaliti. Yaani aliwaacha wenzake pale kwa yule Simon, akatoka pale Yuda akaenda moja kwa moja kwa nani? Kwa wale makuhani na wale wazee wa dini ambao walikuwa wanaumiza kichwa, tutamkamataje Yesu? Kwa hiyo Yuda akaondoka akaenda pale na kwenda kuwaambia, Bwana, mimi naweza nikamsaliti, mtanipa kiasi gani cha fedha? Tunaona walifurahi sana wale jamaa. Kwa nini makuhani waliposikia Yuda yupo tayari kumsaliti Yesu walifurahi? Ni swali la kujiuliza. Kwa nini walifurahi? Na kwa nini walishindwa kumkamata wao kwa wao tu bila hata kumtumia Yuda? Natakiwa ujue kitu kimoja. Iko wazi kabisa Yesu hakuwa na mabodyguard, hakuwa na walinzi. Hivyo njia pekee ambayo Yesu alikuwa anatumia kujilinda ilikuwa ni kuto kuonekana kwa watu muda ambao alikuwa hafanyi kazi. Yaani iko hivi, kwa mfano adui akija kumwataki Yesu, Yesu alikuwa haonekani. Yaani yuko pale pale, lakini adui alikuwa anashindwa kumuona. Ndivyo Yesu alivyokuwa anajilinda. Kwa hiyo maadui walivyokuwa wakimtafuta Yesu, hawa makuhani na wazee wa dini ambao walikuwa wanataka wamuue Yesu, walikuwa wanaenda wanawaona kabisa wanafunzi wa Yesu na Yesu akiwepo pale, lakini wanashindwa kumtambua Yesu ndio yuko wapi, japo wanamfahamu vizuri kabisa, lakini walipokuwa wakienda kwa ubaya walikuwa wanashindwa kumtambua Yesu, alikuwa hafahamiki, hatambuliki. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kumkamata Yesu, kwa sababu mnamuona tu Petro, utamuona Yakobo, utamuona Yohana, lakini Yesu yuko wapi? Walikuwa wanashindwa kumtambua. Kwa hiyo ilibidi Yuda afanye usaliti ili awaonyeshe, kwa sababu usaliti maana yake kwamba unawageuka wenzako. Yuda na wanafunzi wote walikuwa wanamjua Yesu kwamba huyu ndo Yesu. Hata pale alipokuwa akijiwekea defense walikuwa wanamtambua, na walikuwa ni wanafunzi tu. Kwa hiyo Yuda akaamua kusaliti kwa kuwaonyesha. Sasa tutaendelea kujifunza zaidi imeandikwa wapi. Ukisoma ile Yohana sura ya 18 mstari wa 4 hadi wa 5, Yohana sura ya 18 mstari wa 4 hadi wa 5, Biblia inasema, basi Yesu hali akijua yote yatakayompata, akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta? Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, ni mimi. Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Kwa hiyo unaweza ukaona walikuja wanamuulizia Yesu, afu wanamuuliza Yesu mwenyewe. Unaweza ukaona sasa kwamba walikuja kishari, kwa hiyo hawakumtambua hadi Yesu mwenyewe akawaambia ni mimi. Na tukisoma Yohana ile sura ya 18 mstari wa 7 hadi wa 8, Biblia inasema, basi akawauliza tena, mnamtafuta nani? Wakasema, Yesu Mnazareti. Yesu akajibu, nimekwisha kuambieni ya kwamba ni mimi. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao. Lakini bado ilikuwa inawachanganya. Bado ilikuwa inawachanganya sana tu, kwa sababu wanaona wanaongea na mtu ambaye wao picha ya Yesu sio yani. Yaani walikuwa wanamuona kama sijui, walikuwa wanamuona kama ni mtu tu wa kawaida, au walikuwa wanamuona kama mmoja wa wale tenashara, I mean wanafunzi wake, au sijui wao walikuwa wanamuonaje, lakini kwa kifupi Yesu alikuwa haonekani kwa maadui. Kwa hiyo hata walipokuja kishari hawakuweza kumtambua. Unaweza ukapata picha kama Yuda asingemsaliti Yesu, ilikuwa ni ngumu sana Yesu kukamatwa. Sasa na ndio maana Yuda ikabidi aende kwao awaambie mimi nitawaonyesha. Kwa hiyo aims au point kubwa ya Yuda ilikuwa ni kufanya usaliti. Na ndio maana siku tatu tumeona kabla ya kukamatwa kwa Yesu, Yesu aliongelea sana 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 kuhusu usaliti, kwa sababu alijua kila kitu kitakachotokea. Unajua ni kwa nini Yuda ilimpasa msaliti Yesu? Kwa sababu hawa waliokuwa wakimtafuta Yesu wamzuru hawakuwa wanamtambua Yesu pindi alipokuwa peke yake au na wanafunzi wake. Yuda alitambua hilo na ndio maana aliwafata na kuwahakikishia kuwa atawaonyesha Yesu kama wangempa pesa. Na tunaona kwamba Yuda aliingiwa na tamaa ya pesa. Yesu alisalitiwa kwa pesa. Na moja ya silaha kubwa ambayo shetani anaitumia ni pesa.
Anawapa watu pesa ili wamtumikie, na watu wengi sana wamepotea kwa sababu ya pesa. Na tunaona hata wakati wa Yesu, Yuda alimsaliti Yesu kwa sababu ya pesa. Alipewa vipande 30 vya pesa akamsaliti Yesu. Kwa hiyo tunaona usaliti ulitokea kwa sababu ya pesa. Yuda aliingiwa na tamaa ya pesa. Ukisoma ile Marko sura ya 14 mstari wa 44 hadi 46, neno la Mungu linasema, na yule aliyemsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye, mkamateni mkamchukue salama. Basi alipokuja mara akamwendea akasema, Rabi, akambusu. Wakanyosha mikono yao wakamkamata. Nitarudia, Marko sura ya 14 mstari wa 44 hadi 46. Na yule aliyemsaliti alikuwa amewapa ishara kwamba yule aliyekuwa amemsaliti ambaye ni Yuda alikuwa ameshawapa ishara. Baada ya kuzichukua zile fedha aliwaambia, sasa mimi nitakachokifanya nitawapa ishara, kwa sababu nyinyi tukienda pale hamwezi mkamfahamu. Kwa hiyo cha kufanya mimi nitaenda pale nitawapa ishara, nitakaye mbusu ndiye huyo huyo Yesu, mkamateni. Unaona alichokifanya Yuda, na ndivyo ikawa hivyo. Na hapa tunasoma kwamba Marko 14:44 46 inasema, na yule aliyemsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye, mkamateni mkamchukue salama. Basi alipokuja mara akamwendea akasema, Rabi, akambusu. Wakanyosha mikono yao wakamkamata. Tunaona tukio hili lilitokea wapi? Getsemane. Lakini kumbuka kipindi wako kwenye ile karamu ya mwisho au Last Supper au Ekaristi au meza ya Bwana, Yesu aliongelea sana usaliti, na hata akawaambia kabisa kwamba yule ambaye ameingiza mkono kwenye kikombe pamoja nami ndiye atakayenisaliti. Kumbuka hiyo kitu ilitokea, ni tukio ambalo lilitokea mara baada ya kutokea ndipo Yesu akaongea, na tension ya watu bado ilikuwa inawaza ni nani atakaye msaliti mwana wa Adamu. Na ukijaribu kuangalia wote waliuliza, wote waliulizana na wote walimuuliza Yesu, Rabi, ni mimi? Mwalimu, ni mimi? Bwana, ni mimi? Kila mtu. Na hata yule aliyemsaliti Yuda, Yuda naye akajiulizisha na anajua kabisa atamsaliti. Naye akauliza, Rabi, ni mimi? Yesu akasema, wewe wasema. Kwa hiyo Yesu alithibitisha kabisa, yes, ni wewe, lakini alitumia hekima kubwa sana kulijibu swali la Yuda, kwa sababu alisema wewe wasema. Yaani maana yake wewe umeshasema tayari kwamba utanisaliti, mimi sina haja tena ya kuongea. Ndo jibu la Yesu lilivyokuwa likimaanisha. Sasa hapo baada ya kutoka sasa pale, kabla ya kutoka kwenye ile Last Supper, kwenye ile meza ya au tuseme kwenye ile karamu ya mwisho au sherehe fupi ambayo ilifanyika kabla ya Yesu kukamatwa, kabla hawajatoka pale waliimba Yesu. Ukisoma Marko ile sura ya 14 mstari wa 26 inasema, nao walipokwisha kuimba walitoka kwenda mlima wa Mizeituni. Kumbuka ilikuwa ni kipindi ambacho ni kigumu sana kwa Yesu. Alitoka Yesu akiwa na huzuni nyingi sana, moyo wake ukiwa umejaa huzuni nyingi sana, akatoka. Na tunaona hata ile safari ya kuelekea msalaba, Yesu alidondoka, akawachukua Petro, Yakobo na Yohana kwenda kusali. Huko ni jinsi kabla hawajashuka hapa Getsemane, walikuwa kwenye huo mlima wa Mizeituni ambako ndo walikuwa wakishuka. Sasa kabla hawajashuka hapo Getsemane, ni opposite tu. Mlima wa Mizeituni ni kwa juu, bustani ya Getsemane ipo kwa chini. Kwa hiyo Yesu alipandisha pale juu mlimani kwenda kuomba na wanafunzi wake. Na kumbuka walitoka kwenye ile karamu ya mwisho, kwenye ile sherehe fupi ambayo alifanyia mjini Yerusalem gorofani, wakatoka kule wakarudi mlimani kwenye huo mlima wa Mizeituni ambapo chini yake kuwa kuna hiyo bustani ya Getsemane. Na kule tunaona Yesu alisali sana akiomba kikombe kile kimwepuke kama itawezekana.
Lakini kwa sababu ilikuwa ni mission, ilitakiwa kile kikombe akinywe ili sisi wanadamu tuweze kupona. Kwa hiyo tunaona baada ya pale Yesu alishuka, lakini bado akiwa anazungumza vitu vingi sana kuhusu usaliti. Na hata muda mfupi kabla wale watu kuja kumkamata, Yesu alisema kabisa, twendeni sasa, tuondokeni, akiwaambia Petro, Yakobo na Yohana, akawaambia jamani, tuondokeni sasa, yule anayenisaliti muda wake umekaribia. Kwa hiyo Yesu alishuka pale Getsemane sasa chini, tayari kwa ajili ya kukamatwa. Na kweli alivyofika tu pale, pap, wale jamaa nao wakawa wamefika. Walivyofika pale wakawa wanamuulizia Yesu. Unaweza sasa ukapata picha kwamba Yesu alikuwa haonekani. Wakawa wanamuulizia Yesu. Wakati huo Yuda naye amesimama pale akiangalia kila kitu kinachoonekana. Tunakuja kuona sasa kwenye Marko anavyotuonyesha kwenye Marko sura ya 14 mstari wa 44 hadi 46, ambapo inasema, na yule aliyemsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye, mkamateni mkamchukue salama. Basi alipokuja mara akamwendea akasema, Rabi, akambusu. Wakanyosha mikono yao wakamkamata. Hiyo ni Marko sura ya 14 mstari wa 44 hadi 46. Unaona? Kwa hiyo tayari alikuwa ashawapa signal Yuda kwamba yule nitakaye mbusu tu ndo Yesu. Kumbuka usaliti hapo ndipo kaleta maana sasa kwamba Yuda alimsaliti Yesu. Wengi huwa wanajiuliza alimsaliti like how, ilikuwaje? Ilikuwa hivyo kwa sababu Yesu alikuwa hawezi kuonekana kwa adui. Kwa hiyo ililazimika atoke mtu wa pale pale ndani aende akatoe siri ya kambi, ambaye ndo alikuwa ni Yuda. Yuda akatoka kweli, akaenda akasema kwamba mimi naweza nikasababisha huyu mtu akakamatwa. Akalipwa vile vipande 30 vya fedha, akamsaliti Yesu. Na kweli baada ya kuenda pale alimuita Rabi na afu akambusu. Na baada tu ya kumbusu wale jamaa wakanyosha mkono wakamkamata. Unaona? Kwa hiyo tunaona Yesu akakamatwa usiku ule. Kumbuka ilikuwa ni usiku. Akakamatwa, akaanza kuzungushwa sehemu tofauti tofauti. Na hilo ndilo neno la Mungu kwa siku ya leo. Tumejifunza kuhusu karamu ya mwisho, tumejifunza kuhusu Last Supper. Pia kipo kitabu kinaitwa Usiogope. Ni kitabu kizuri sana. Kitabu kizuri sana kinaitwa Usiogope, nimekiandika. Ni kitabu ambacho kinaweza kikakutoa sehemu moja kikakupeleka sehemu nyingine. Kitabu hichi kinapatikana kwa mawasiliano ambayo yanapita hapo chini kwenye skrini yako. Ukinitafuta kwa hiyo namba utanipata, na hichi kitabu kinapatikana. Nakala zozote utakazozihitaji zinapatikana. Shalom, shalom. Mungu awabariki sana.